I would now like to invite Catherine Jacobson and Desmond Mushi to give the farewell address on behalf of the graduating class.
Good afternoon, ladies and gentlemen, teachers, parents, students, esteemed guests, and fellow graduates. On behalf of the graduating class, I would like to thank all of you. The fact that you're here today means that you played some role in helping us through these last 2 years. We really appreciate that, and we're glad that you're here with us to celebrate such a huge accomplishment. Look at us. Look at how different we are. Like Mr. Brandon said, we represent 14 different countries. We have classmates from Bosnia, Uganda, and Jamaica, to name a few. General conversations usually are a mixture of at least two different languages. The diploma class of 2009 is so rich in its diversity and differences. We have such varying tastes, views, and opinions. That's why it was such a difficult process to agree on the music for the graduation ceremony today. Our differences are what have made the last 2 years such a valuable experience. Not only have we learned in the classroom, but we have also learned about other cultures and lifestyles simply by interacting with each other. Despite our many differences, there are two things that we all share, that we all have in common. Firstly, all 35 of us have shared the experience of these last 2 years. Every single person on the stage has endured Monday morning classes, TOK essays, and endless homework. We've all been through the stress of extended essays, portfolios, and seemingly millions of other deadlines. And lastly, we've all survived the final IB exams. 3 weeks of cramming 2 years of content and sitting stressful exams. And now we're at the end, a time that we thought might never come, the graduation that we've been counting down the days to. We made it. At least until the results come out, that is. But IB hasn't only been about the academic side. All of us have also shared the experience of living in Moshi, Tanzania. Whether it's been our whole lives or just 2 years, this country has influenced us and will always be a part of who we are. The second thing that all of us have in common is that we have so many possibilities as we go our separate ways. In these graduates, I see future doctors, politicians, engineers, and teachers. With this education and self-motivation, we all have the opportunity to impact those around us wherever we are in the future. And hopefully, as Mr. Pianina said, doing something that we love. Of course, the future will hold many challenges, whatever we choose to pursue. But equipped with the skills we've learned in IB and before, I'm certain that all the graduates will thrive. So although we have very different plans, we all face a world of opportunities as we all walk off the stage. Graduating class of 2009, although we are so different and diverse, we have all shared these last 2 years, and we all have shared possibilities for the future. Thank you so much to staff, teachers, friends, and families for making these last 2 years so memorable. And fellow graduates, thank you for making the class of 2009 what it is, and congratulations. Thank you.
Asanteni sana. Kwa wale wanaotokea Kenya ama Uganda watafahamu kwamba polisi wa Kenya ama Uganda akimkamata Mtanzania huwa hataki ajielezee, maana ukimpa Mtanzania nafasi ya kujielezea, basi hata kama anakosa mtamsamehe tu. Wapendwa viongozi na wajumbe wa bodi ya shule, mpendwa mzazi rasmi, wapendwa walimu na watumishi wasio walimu, wapendwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki mliofika leo kujumuika pamoja nasi katika kusherehekea mahafali haya. Tunatambua, tunaheshimu na kuthamini sana uwepo wenu pamoja nasi katika kuelimisha na kusherehekea hatua hii muhimu katika maisha yetu. Tupende kutoa pongezi za dhati kwa waasisi na viongozi wote wa shule hii kwa kutambua na kuheshimu umuhimu wa elimu katika kuleta maendeleo barani Afrika. Uwezeshaji na ushiriki wa ujenzi wa baadhi ya shule za msingi kama Kilichini, Na Materuni ni baadhi ya mengi ambayo shule hii imeyafanya ili kuleta maendeleo katika sekta nyeti ya elimu kwa kuanzia na maeneo ya jirani. Binafsi na wahitimu wenzangu wawili Ines na Susan, tumesoma shule hii tukilipiwa kila kitu na uongozi wa shule kupitia ISM Scholarship Program. Na kwa niaba ya wenzangu nipende kutumia maneno aliyoyapenda sana kutumia marehemu mama yangu alipotaka kueleza undani wa furaha aliyokuwa nayo, na nukuu, "Ninawashukuru kutoka katika sakafu ya moyo wangu," mwisho wa kunukuu. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana walimu kwa msaada wenu kwetu kielimu, kijamii na hata kiroho. Uhodari wenu haukuwa katika kufundisha tu, kwani tumewashuhudia mkishiriki na hata kuongoza michezo mbalimbali nje ya darasa. Wapendwa walimu, mmekuwa kwetu kama wazazi, na ni jambo la kusikitisha kuwa tunalazimika kutengana. Ni mengi ya kusema, ila kwa sababu ya muda na Utanzania, itoshe kwenu kutusamehe kwa yale mengi tuliyokosea, na sisi kwa moyo mweupe tumewasamehe pale mlipotukosea. Tuwatakieni baraka za Mwenyezi Mungu na heri katika kazi zenu zote. Asanteni, kwaherini na Mungu awabariki.